Ndiyo, mtazamaji wa Uhondo TV, karibu sana kwenye mazungumzo haya, na tupo mbashara kabisa kupitia Uhondo TV. Tunazungumza na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini, Mwita Mwikwabe Waitara, ambaye ana mambo mengi zaidi ya kuweza kuzungumza na sisi, na sisi tuna mengi ya kuweza kumuuliza na wewe uweze kufahamu mengi zaidi kutoka kwake siku ya leo. Karibu sana kwenye mazungumzo haya ya moja kwa moja, tupo mbashara wakati huu zaidi. Kumbuka kutufuatilia kwa kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele. Mimi ni Emmanuel Chazi, nyuma ya kamera ni Fadhili Komba, ndiye ambaye anaongoza mitambo hapa hivi sasa. Karibu tuweze kufahamu mengi zaidi kutoka kwa Mheshimiwa Mwita Waitara. Tunafahamu hivi sasa bunge la bajeti inaendelea na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yametokea kwa hivi karibuni. Karibu sana moja kwa moja sasa tuanze mazungumzo yetu. Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, karibu sana.
Asante sana bwana.
Tumekuwa tukifanya baadhi ya mambo na kuweza kukutana, lakini hatujawahi kuzungumza hivi na Watanzania kuweza kufahamu mambo mengi zaidi. Ni wakati sasa kuweza kufahamu mengi zaidi, na ningependa kwanza tuweze kuanzia jimboni. Hali ya jimbo la Tarime Vijijini ikoje kwa hivi sasa, na inawezekana wana Tarime kwa hivi sasa wanatufuatilia waweze kufahamu mbunge wao ana kipi cha kuweza kuzungumza nao juu yao wenyewe.
Sasa kwanza nashukuru sana kwa kunikaribisha hapa kwenye studio zenu za Uhondo TV. Hata mimi pia ni mara ya kwanza kufika hapa. Lakini watu wa Tarime pamoja na changamoto hizi ambazo zimekuwa zinaonekana hapa na pale, bado tuna mambo mengine mengi makubwa tu ambayo yamefanyika na kazi inaendelea jimboni. Mimi na jimbo lenye kata 26, vijiji 88, vitongoji 500. Kwa hiyo katika hali ya kawaida maana yake hilo ni jimbo kubwa sana. Unazungumza wakazi zaidi ya 404,000 kwa mujibu wa sensa iliyotoka mwaka jana. Kwa hiyo ni watu wengi, lakini pia wana mahitaji mengi sana. Na mimi namiliki tarafa 4, na kwa jumla pale kwangu shughuli, wananchi wangu wanafanya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Ardhi yetu ni ardhi yenye rutuba, isipokuwa ni ardhi ndogo tu, lakini ni ardhi yenye rutuba na kile zao pale linastawi. Sasa kwa upande wa maendeleo, tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia kwamba ameleta fedha nyingi kule kwetu kwenye sekta ya afya. Sasa hivi ninapozungumza tuna vituo vya afya vitatu vinaendelea kujengwa katika kata mbalimbali. Tuna kituo cha afya kule kata ya Bumera, kituo cha afya kata ya Manga, kituo cha afya Kwihancha, lakini pia matengenezo na marekebisho mbalimbali katika hospitali ya Nyamwaga ya halmashauri. Pia kuna kuendelea kukamilisha kituo cha afya ya Kiankuru ambacho kwa kutokea. Alafu tuna zahanati kadhaa ambazo nyingi tu ambazo tumefungua. Tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais kwamba ameleta manesi, madaktari, ingawa hawatoshi lakini angalau si haba. Baadhi ya huduma zimeanza. Pia kuna madawa yanaendelea kupelekwa, hajatosheleza lakini yapo. Kuna baadhi ya maeneo ambayo pia ameleta vifaa tiba. Tumepata x-ray machine katika kituo cha afya pale Sirari ya kisasa kabisa. Tumepata x-ray machine pia katika hospitali ya Nyamwaga ambayo ndio hospitali ya halmashauri. Lakini vile vile kwenye sekta ya afya tunaendelea, ya elimu tunaendelea kule kwa sababu tumepata shilingi bilioni 1 shule ya sekondari Nyasalicho ambayo tayari imeshaanza, watoto wapo shule. Tumepata milioni 470 ya awamu ya kwanza katika zile milioni 600. Na shule hiyo ya Bukira sekondari imeanza. Lakini pia tulipata madarasa mwaka jana zaidi ya shilingi bilioni 2 na milioni 400. Tukaweza kupata nyongeza mwaka huu mapema milioni 460. Sasa hivi tena kuna fedha zingine zaidi ya bilioni 1 zimeenda hizi za boost kwenye maeneo mbalimbali shule za misingi. Tumejenga sasa hivi tunaendelea kufungua shule ya sekondari 4 mpya. 4 za O level, lakini shule 2 za high school. Shule ya sekondari Nyagisia, sekondari ya Kubiterere, sekondari Kimusi, sekondari ya Barata, hizo na O level. Alafu tunapandisha hadhi shule 2 za sekondari zinakuwa high school, kwa maana shule ya sekondari Nchugu na shule ya sekondari Nyanungu. Na ninapozungumza hapa baadhi ya shule hizo mbili tayari zimekamilika na mabweni yapo pale. Kwa hiyo na pia tumepata walimu kwa baadhi ya shule, ingawa kuna upungufu mkubwa sana walimu wa masomo ya sayansi na hisabati. Tumepeleka maombi, tunatarajia kwamba kwenye ajira hizi ambazo zinaendelea kutakuwa pia na Na ongezeko angalau la walimu katika maeneo yale. Lakini pia tumepata baadhi ya maeneo tumejenga nyumba za watumishi. Mimi pia Mheshimiwa Rais ameleta fedha pale zaidi ya shilingi bilioni 2.9 kujenga halmashauri mpya ya Nyamwaga. Sasa hivi wapo katika hatua ya finishing, wameshapaua wanapaka, wanafanya plaster na kupaka rangi. Tumepata jengo la ICU kule Nyamwaga, tumepata jengo la watumishi 3 in 1, tumepata jengo la udhibiti ubora, tumepata jengo nyumba ya mkurugenzi, na mwakani mwana kwenye budget pia wametenga fedha karibu majengo 9 pia za nyumba za watumishi za jengo pale. Kwa hiyo tunaendelea kufanya kazi hiyo. Lakini TARURA pia tumepata fedha nyingi. Barabara mbalimbali zinaendelea kujengwa. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais haba kwamba angalau jimbo langu kuna baadhi ya maeneo machache sana ambayo mvua ikinyesha unaweza usipite, lakini sehemu kubwa kuna mawasiliano kati ya kata na kata, kijiji na kijiji. Hatujafanikiwa sana kupeleka huduma ya mawasiliano ya barabara kitongoji kwa kitongoji, lakini angalau hali imeimprove sana katika eneo lile. Lakini pia tumepata fedha ya kujenga barabara kuu ambayo inatoka Tarime kwenda Mugumu Serengeti. Ninapozungumza mkandarasi Nyanza ipo site anajenga kilomita 25 kwenye bajeti inaendelea. Nimeona wameongeza kilomita takriban zaidi ya 50 na kitu, 60 na kitu, kwa sababu wameongeza barabara kutoka Mugabiri mpaka Tarime mjini, kutoka Nyamongo mpaka Mugumu Serengeti ambayo kwenye bajeti inaendelea. Kwa hiyo ina maana hiyo barabara ikamilika, tutakuwa tumefungua uchumi katika eneo langu lile laendelea. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba yako mambo mengi ambayo yanaendelea katika jimbo. Kwa maana ya miradi ya maendeleo, tumepata fedha zile za CSR kutoka mgodi wa Barrick North Mara. Kulikuwa na changamoto, Mheshimiwa Rais alitoa maagizo, tukapata utatuzi wake, akatoa maelekezo. Hivi ninavyozungumza kuna miradi ya zaidi ya shilingi bilioni 7.3 fedha kutoka mgodini zinaendelea kufanya kazi katika kata zote. Huko nyuma walikuwa wanatumia zile fedha kwenye kata 5 vijiji 11 vile ambavyo vinazunguka kabisa mgodi, lakini sasa hivi tumefanya utaratibu, nilipeleka hoja nikawashawishi wenye viongozi wenzangu wa vile vijiji na madiwani, lakini pia nikapeleka hoja kwa baraza la madiwani, madiwani wakafurahia kwa sababu kila mtu anahitaji mradi katika eneo. Kwa sasa hivi tunapozungumza sisi fedha ya CSR inafanya kazi katika jimbo lote ambalo lina kata 26. Kwa hiyo tumshukuru Mheshimiwa Rais kutoa maelekezo, lakini pia Rais wa Barrick CEO Barrick Bristol, Mark Bristow alitoa fedha dola milioni 30 katika mgao ule. Pia sisi tumepata fedha zaidi ya milioni 912 tumepeleka shule sekondari ya wasichana ya Bolega, nitafanya maboresho mbalimbali. Kwa hiyo swala la umeme, niliingia madarakani nikakuta jimbo langu lina shida ya umeme kwenye vijiji 26. Ninapozungumza kwa maelezo ya manager wa TANESCO, mpaka kufikia mwezi wa 5 wa 6 huu unaokuja vijiji vyote umeme utakuwa umewashwa. Kazi kubwa itakuwa imebaki sasa ni kupeleka umeme kwenye vitongoji, ambapo Mheshimiwa Rais ameshatoa maagizo kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa operation kupeleka umeme kwenye vitongoji, ambapo tunatarajia pia hiyo itapeleka umeme kwenye vitongoji hivyo, na kimsingi upeleka umeme mahali unakuza shughuli za kiuchumi, unaimarisha ulinzi na usalama, unaongeza pia hata ustaarabu, lakini pia eneo lile linachangamka kwa sababu sasa mtu anaweza akawekeza mahali ambapo unaongeza pia ajira kwa vijana, kina mama na wazee, kwa sababu kuna uchemeleaji, kuna kina mama lishe utafanya kazi, utapata vinywaji baridi katika eneo hilo. Kwa hiyo kwa kweli inachangamsha na ni jambo ambalo tunaliombea sana, ikiwezekana Mheshimiwa Rais katika kuweka rekodi akapeleka umeme katika kile vitongoji, itakuwa ni jambo kubwa sana ambalo kila Mtanzania anasubiri kwa hamu. Sisi watu vijijini tulipata bahati ya kupata ofa ya Mheshimiwa Rais ya umeme wa shilingi 27,000. Kwa maeneo mengi, ukiacha maeneo machache ambayo tunaendelea kufanya mazungumzo, ndio italipa zaidi ya 320,000 ambayo imetajwa, lakini sisi baadhi sehemu kubwa itakuwa ni shilingi 27,000 itaenda katika maeneo hayo kwa maana kupata huduma. Kwa karibu maeneo mengi yale yanaendelea kufanywa kazi. Yeah.
Kumbuka tupo mbashara kabisa kwa maana ya live. Kama una swali unaweza ukaandika hapo, nasi tutakuja kusoma swali lako na ataweza kulijibu Mheshimiwa Mwita Waitara. Kwa hivi sasa tupo kwenye bunge la bajeti ambalo linaendelea na 30 Juni itakuwa tamati. Bajeti kwenye wizara mbalimbali zimekwisha kupitishwa na nyingine kazi inaendelea ninyi kuweza kuzipitisha. Katika bajeti hizi ambazo zimeshapitishwa, matarajio na zimegusa vipi eneo la Tarime na matarajio yake kwa ujumla katika hizi bajeti?
Kwanza nashukuru ni kweli kwamba tupo kwenye bunge la bajeti. Na zimeshapita nyingine kidogo, lakini mimi na maeneo yangu ambayo na interest nayo sana. Tumeshamaliza bajeti ya afya ambapo kama nilivyosema na hospitali ya halmashauri pale, tuna hospitali yetu ya mkoa wa Mara.
Inaitwa Kwangwa. Kwa hiyo hiyo na yenyewe pia tunahitaji ifanywe maboresho ili watoto waweze kupata huduma. Tunahitaji pia wataalamu katika hospitali ya Nyamwaga na vituo vya afya. Tunataka madawa, vifaa tiba, vyote Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu ameahidi kwamba atapeleka. Kuna maeneo tunahitaji pia x-ray machine, wametuahidi kwamba ataleta x-ray machine zinanunuliwa. Tunahitaji pia ambulance kwa sababu mimi na kama nilivyosema jimbo langu ni kubwa sana na ambulance mbili tu ambayo inakaa pale, moja inahudumia kituo cha afya kule Nyangoto, Sungusungu, Nyamongo, alafu na nyingine ipo hapa Nyamwaga. Kwa kule kituo cha afya Mliba, Sirari, ukaenda mpaka Bumera pale huduma inaendelea huko Manga, ukaenda kuna zahanati kule chini kama kule Waigita, unaenda mpaka Nyarwana, Nyakunguru, ukaenda mpaka Kuihancha kule Nyanungu. Kwa hiyo huko kote huko kitokea kuna mgonjwa dharura, kwa kweli kunakuwa na shida. Kwa hiyo tunatarajia kwamba yale ambayo Mheshimiwa Waziri wa Afya aliahidi, na kwa sababu tumeshapitisha bajeti baada ya kuanza mwaka wa fedha, basi tunaamini kwamba hayo yatatekelezwa ili kuweza kupunguza adha kwa wananchi, lakini pia kuboresha huduma za kiafya. Tumeshapitisha pia bajeti ya TAMISEMI ambayo na yenyewe pia ina watumishi kwenye Wizara ya Afya, lakini pia na TAMISEMI walimu, kuna upungufu mkubwa walimu wa hesabu na sayansi, lakini pia wamejitahidi kujenga shule mpya, mradi wa Boost na mengine SEQUIP. Wameahidi kupeleka mabweni, kupeleka walimu. Kwa hiyo tunaamini pia kuna maboresho, mjadala pia wa Wizara ya Elimu ambayo inaendelea, mitaala mipya hii, shule kama hizo ambazo tunaanzisha mpya za high school, tungetarajia pia tuwe na mimi ni mbunge wa vijijini, kwa natarajia tuwe na michepuo mingi ya masomo kulingana na mazingira yale. Kama kule Nyamongo na maeneo mengine, watu wangu mimi ni wachimbaji wadogo wadogo, lakini wanachimba kiholela, hawana utaalamu sana. Kwa hiyo vijana hao wakipata hizo kozi mbalimbali, mafunzo, hata asipoendelea mbele naweza kumsaidia pia kujiingiza katika uchimbaji na akafanya kazi ya kujipatia kipato. Lakini kwenye kilimo pia, mwanafunzi akisoma form 1 mpaka form 6, masomo ya agriculture, masomo ya kilimo, ni wazi kwamba hawezi kuenda kulima kienyeji, atalima kisasa. Na hata unataka kufundisha kozi mbalimbali kama hivyo amesema Mheshimiwa Waziri wa kilimo ameweka mradi ule wa BBT, maana yake pia na yenyewe hiyo itakuwa ni fursa kwa wale vijana. Kwa hiyo tunadhani kwamba cha muhimu ni kwamba bajeti ambayo tumeshapitisha, ni vizuri fedha zielekezwe kule tulichokubaliana, kwa sababu kila mbunge ana matamanio yake, na walipoleta mapendekezo tulikuwa tunajaribu kukutashi kwamba fedha ile. Kwa hiyo tunatarajia kwamba baada ya kuanza mwaka mpya wa fedha ni vizuri fedha zile ambazo zimepangwa kwa kila bajeti, kila wizara zipelekwe ili ziweze kufanya kazi ya maendeleo. Hayo ndio matarajio ya bunge wengi, ndio matarajio pia ya Watanzania kwamba kila mwaka ni vizuri kwa tunapiga hatua ili tuweze kuondokana na changamoto ambazo tunazo kwa sasa.
Sawa kabisa. Na vipi kuhusu mwenendo wa bunge hili la bajeti ambalo tuko nalo hivi sasa, mwenendo wake unaona vipi?
Mimi naona tunaendelea vizuri. Unajua kwenye bunge hili kuna watu mchanganyiko sana. Wewe utaona kuna maprofesa, kuna madaktari. Unajua kuna daktari wale ambao ni wasomi kwa maana ya PhD, lakini kuna madaktari wa binadamu. Kuna madaktari wale ambao wanakuwa offered kwa taratibu za kisheria za kwetu. Kuna wale wengine wanasema ni darasa la 7. Kwa kweli kwenye bunge ni bunge la Watanzania. Kwa hiyo lazima mle ndani kuna Watanzania wa aina zote wamewakilishwa. Kwa hiyo mimi naona tunaendelea vizuri, na mimi ni mbunge mgeni. Wakati mwingine mtu anaweza akachangia hivi, mwingine akachangia hivi, lakini tunasema kugongana kwa hoja. Unasema mgongano wa mawazo ndio mchakato wenyewe. Na watu wanapingana kwa hoja bila kupigana. Kwa hiyo naona tunaendelea vizuri, watu wana improve. Nadhani hata wale ambao walikuwa na ugeni sasa hakuna ugeni. Mtu anaweza kama mahali kiongozi mwakilishi wa watu kama kamili ukatuambia ni mgeni hapa sasa hivi kwa kweli watu wameshakuwa uzoefu na tunaendelea na kazi ya kutimiza wajibu. Yeah.
Kwa mtu ambaye hamfahamu Mheshimiwa Waitara, Mheshimiwa Waitara ni mtu wa aina gani?
Mwita Waitara ni mtu mkweli sana. Ni mtu mwenye utashi wa kutosha. Ni mwanasiasa wa muda mrefu kidogo. Ni kiongozi, ni mzazi, ni mwalimu kitaaluma. Wakati fulani hivyo anachanganya pia na harakati. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia angetaka kuwa consistency kwenye baadhi ya mambo. Ni mtu ambaye hataki mambo yaliyopinda pinda. Na mimi nipo tayari wakati wote. Ukiona jambo ambalo limenyoka, mimi nipo tayari kutoa ushirikiano. Mimi kama jambo siliungi mkono, siliungi mkono tu, haitegemei yani siwezi kuunga mkono jambo kwa sababu ya mbwembwe, hapana. Kama jambo hili silielewi, nitakwambia sielewi. Na nikisema jambo hili nimelielewa lakini kwa kiasi fulani silikubali, maana yake silikubali. Kwa naomba tu kwamba na hii ni muhimu sana kwenye mijadala mbalimbali, ni muhimu kwenye mitazamo. Mimi ni mbunge. Kuna mambo ambayo kwa yanaweza kufanyika jimboni Nikasema hapana, nikamwambia wananchi jambo haliwezekani. Na mimi walishanizoea. Kwa hata jimboni kuna mambo ukileta jambo ambalo halina mantiki, jambo ambalo halina msingi, hata kama utakuwa ni ndugu yangu nitakwambia hapana. Kwa sababu pia katika vitu ambavyo pia nachukia sana, mimi sipendi kuonewa na sipendi kuonea. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mwananchi akija tena jambo, hata kama ni mpiga kura wangu, ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, lakini naona kama halifai, nitakwambia ile halifai. Lakini pia likija jambo ambalo naona kama linafaa, maana yake hata yule ambaye ni rafiki yangu nitampinga kwamba jambo hili mimi sikuungi mkono kwa sababu naona halifai. Kwa hiyo nadhani nasema mgongano wa mawazo ndio maendeleo pia ya mijadala. Mimi nimejifunza, unajua mimi pia nimekuwa muda wote mimi tangu shule ya msingi, yani kama unajua shule ya msingi kuna vyeo watu wanapata, mimi nilipitia vyeo vyote kwenye shule ya msingi. Ni mtu ambaye pia napenda mawazo ya kujitegemea, independent mind. Lakini napenda pia kuboresha kwa kushare. Kwa hiyo nimekuwa kiongozi shule ya msingi kote, nimekuwa kiongozi kutoka darasa la kwanza mpaka mimi sikuwa na chekechea, la kwanza mpaka la saba. Nimekuwa kiongozi throughout kutoka form 1 mpaka form 6. Nimekuwa chuo cha Dar es Salaam kuanzia mwaka wa kwanza nimeingia mpaka miaka yote minne mpaka nimekuwa rais wa chuo. Kwa hiyo nimeshiriki makongamano mbalimbali, nimeenda South Africa, nimeenda Venezuela kwenye makongamano vijana duniani, nimeenda Marekani, tumesoma mambo ya Canada, good governance, hizi multiple party elections tumejifunza. Kwa hiyo tuna vitu vingi. Nimekuwa mbunge wa Chadema, opposition, nimekuwa mbunge wa CCM, nimekuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa pale Kivule, nimetoka kama mbunge wa Ukonga, nimekuwa mbunge wa Tarime vijijini leo. Kwa hiyo maana yake na vitu vingi mchanganyiko. Nchi mimi nina bahati kwamba nimezunguka nikiwa upinzani karibu kila jimbo. Kwa hiyo hata nikiona ubunge wote hapa, mbunge akisimama anazungumza, mimi navuta picha kwamba huyu anachokizungumza naweza nisimwambie, lakini namwambia huyu atakuwa anadanganya, huyu anatetea uongo, huyu anasifia kitu ambacho hakipo, kwa sababu nakuona wewe unapozungumza, lakini reflect na kule kwenu, kwa sababu nimefika, nimefanya vikao vya ndani, nikafanya mikutano ya hadhara, lakini pia hizi namba zetu tunapatikana karibu kila mahali. Kwa hiyo nilipata fursa pia ya kuzunguka nchi nikiwa naibu waziri wa TAMISEMI, nimekuwa naibu waziri wa Muungano wa Mazingira, nimekuwa mara mwisho nilikuwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi. Kwa hiyo nimepata feeling mbalimbali, nimesikiliza watumishi wa umma kwenye makongamano kama mgeni rasmi, kama mshirika. Tuna forum mbalimbali ambao alumni wa vyuo vikuu tunazungumza. Kwa hiyo kweli mimi ni mbunge wa Tarime vijijini, maana hata joto la kule Kenya tunakutana nalo la kina Raila na Mheshimiwa Ruto na kina Jomo na kina wale kina Uhuru Kenyatta na wengine. Kwa hiyo kwa sisi siasa yetu ni mchanganyiko sana. Lakini pia watu wa Tarime kwa asili na watu wa Mara ni watu ambao wana misimamo fulani hivi. Kwa hiyo pia na mimi ni sehemu ya wale wakule wenzangu wale watu wa Mara, watu ambao tumekuwa pia na baba wa taifa. Kwa hiyo ina maana sisi pia watu wa Mara tuna element ya uongozi tangu zamani. Kwa hiyo sio mambo ya kubahatisha bahatisha sana, ni mambo ambayo tunayafahamu sana. Kwa hiyo mimi ningependa tu kwamba kwa wale ambao hawanielewi vizuri wanielewa, lakini watu ambao tumesoma nao wamekuwa na viongozi wanafahamu. Mimi ni mtu ambaye sina shida na mtu, sina taki mambo ya uongo, mambo ya kutengeneza, mambo ya kupika pika hivi, mambo ya kitapeli tapeli sipendi. Kwa hiyo lakini mtu ambaye ni mkali kwenye mambo ya msingi, lakini mtu ambaye nipo very humble tu kwenye issue za maana. Kwa hiyo kuna jambo la msingi mimi sina shida. Lakini pia ni mtu ambaye naweza nikawa na matukio. Kwa hiyo naweza nikawa na tukio leo na tukaongea baada ya muda fulani ukafikiri sio mimi yule. Kwa hiyo tunapima pia matukio, na wakati gani uwe serious kwenye jambo fulani, wakati gani uwe humble, na wakati gani uwe social na vitu vya namna. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kawaida kabisa, lakini na misimamo yangu na mambo yangu ambayo naelewa. Unajua ukishakuwa na uelewa kubwa, maana yake kuna vitu labda pia utakuwa huwezi kuvientertain sana.
Baadhi ya majimbo kuyatawala, miongoni mwa wabunge ambao wametawala jimbo zaidi ya moja au mawili, unadhani ni kwa nini umekuwa mtu ambaye unaweza ukaongoza jimbo hili baadaye tena ukaenda kuongoza jimbo fulani?
Kwanza hiyo kazi ni ngumu sana. Ni watu wachache ambao wanamudu. Unajua mimi ninamshukuru Mungu kwamba nimeishi maisha ya kawaida sana. Na mimi nimeishi maisha ya kawaida hivi nilivyo ni kwa sababu ya historia yangu. Katika wabunge wachache humu au Watanzania wachache ambao hawakuwahi kushikwa mkono na mzazi wake kumpeleka shule ni pamoja na mimi. Mimi sikuwahi kupelekwa shule na mzazi wangu. Mimi nilizuiliwa kwenda shule ili nichunge ng'ombe, na kwa hiyo nikawa nimekosa fursa ya kwenda shule. Kwa hiyo nimeenda mpaka na miaka zaidi ya 14. Sasa nilipoona wenzangu wanaenda kusoma, wanapita pale nyumbani, nikawiwa, nikashawishika. Kwa mimi niliamua kwenda shule kujiandikisha mwenyewe. Na nimesoma darasa la kwanza mpaka la saba nikichapa bakora.
Bila kuwa na sare mpaka darasa la 4. Lakini bado nilivumilia. Mimi unavyoona hapa niliwahi kuacha shule nikaenda kuchimba madini kule Nyamongo. Wanapokuwa nazungumza watu wa Nyamongo kwenye miaka 90 na pafahamu nimeshiriki. Wakati hata wawekezaji hawakuwepo. Yaani
Na ndio maana eneo la madini huwa linakupa uchungu sana.
anapokuwa anazungumza mweza mtu anazungumza unaumia kwa sababu mimi nilikuwa pale miaka hiyo, miaka 90. Hao wawekezaji wamekuja miaka 90 na pale. Lakini nimekuwa nikiwa mdogo, yani maana yake natoka shuleni unaenda kuzamia mle unakotokota mawe. Watu wachimbaji wa kawaida ndio wanachimba, wakina Peter Zakaria unaona hawa walikuwa sungusungu tu pale Nyamongo. Kuna watu walikuwa wanaitwa Samba ni Malembera wa siku nyingi pale Nyamongo wanafahamika. Kwa hiyo nilikuwepo pale. Sasa baadaye nilikuja nikatoka kule nikaingia mtaani kabisa. Nimekuja kurudi shule darasa la 6. Nimeshaingia mtaani kabisa, yani mambo ya elimu ya ramani ya shule imepotea. Nimeingia mtaani, maisha ya mtaani, lakini baadaye nikarudi shule. Namshukuru Mungu nilikuwa very bright na nilikuwa consistent. Tangu nimerudi shule nikiwa darasa la 6 niliunganisha mpaka chuo kikuu non stop. Kwa hiyo mimi nimeanza kuishi maisha mtaani ya kujitegemea. Mimi sikumbuki mara ya mwisho kupewa nguo na mzazi kwamba ni nguo ya kuvaa, wala kumuomba mzazi kalamu wa karatasi, wala kunipa mzazi kwamba nakaa hostel nalipia ada, wala kwenda kunilipia ada shuleni, wala kwenda kunilipia mtihani. Ninachojua ni kwamba nimejisomesha mwenyewe, nimepambana mwenyewe. Mimi ni jeshi la mtu mmoja. Na kwa hiyo ndio maana mimi mambo mengi sana huwa najaribu kutafakari kabla. Hata hapo bungeni huwa nikihutubia nina uwezo kuchukua ile clip nikaitazama. Hata zile ambazo nanirekodi zile zote huwa nachukua najitazama. Kwa hiyo naweza nikafanya recollection, nikajisahisha kwamba hapa nili overdo, hapa. Ndio maana juzi pale bungeni nilikuwa lazima niombe Mheshimiwa Spika, niomba radhi kwa sababu najua baada ya kuona kilichotokea na nini nikaona hapa kuna, na hata maoni yote ambayo tunazungumza kwenye mitandao, mimi wanasoma sana mitandao. Nasoma sana mitandao, nasoma sana vitabu. Kwa hiyo mimi sitaki tu mbwembwe, lakini najua kwamba ni mtu ambaye nimejiendeleza mwenyewe. Kwa hiyo nimekuwa very independent mind na namshukuru Mungu kwa jambo hilo. Kwa hiyo hilo nitaka niseme kwa sasa kwa nafasi hiyo.
Umezungumza hilo ambalo limetokea hivi karibuni bungeni. Kwa hiyo ulienda ukatafakari ukaona hapa nilikosea.
Kimsingi nilikosea kwa sababu kanuni zile nazifahamu. Na namshukuru Mheshimiwa Spika kwamba alinielewa. Lakini hoja ni kwamba watu walikuwa wameniuliza kwamba ulivua tai, wanasema umelia si mara mbili bungeni. Kwanza mimi nimelia mara nyingi, wala sio mara moja. Mimi nadhani ndivyo nilivyoumbwa. Unajua watu wengine wakiwa na hasira wanapigana.
Toa huruma zaidi.
Lakini mimi nikiwa na hasira sana na jambo au kuna kitu kwa mfano unaona kwamba jambo hili lilipaswa kufanyika hivi. Alafu mtu mwenye mamlaka labda kwa sababu anaona kwamba huwezi kumfanya chochote anaamua kufanya vinginevyo. Sasa kwa sababu huwezi kumkaba ukaanza kupigana ngumi, mimi nimekuwa na kawaida kutoka machozi. Yaani nimekuwa na tabia hiyo. Lakini kutoka machozi kuna mambo mawili. Moja, si kwamba mimi ni muoga. Mimi si kwa muoga. Kwa chochote si kwa muoga. Yaani kabisa. Lakini jambo la pili, watu wa Tarime wenyewe. Yaani maeneo ambayo nazungumzia, watu wa Tarime wale na maeneo ambayo nimeongoza hata Ukonga ambako nimeongoza. Nakumbuka siku moja niliwahi pia kutoa machozi kwenye mkutano wa hadhara wakati wa kampeni, nakumbuka 2018. 2018 nikiwa eneo ndio kata ya Kitunda, eneo la Nyantira, nilikuwa wale watu niliwasaidia Ukonga, niliwasaidia sana. Nilifanya kazi ambazo kimbia, yani nilifanya kazi ambazo ni extraordinary. Nilifanya zaidi ya ubunge, nilifanya zaidi ya wenyekiti wa mtaa. Sasa wale watu ambao nilikuwa nawasaidia, nikakuta kwenye mkutano pale wanaongea vitu ambavyo yani havifanani kabisa na watu wengine ambao nimewasaidia hata watoto wao kuwalipia ada. Yani niliumiza kwa sababu wakati nazungumza nikajikuta nimetoa nililia kwa sababu niliona kwamba yani inawezekanaje. Kwa hiyo ile hasira ikaishia pale. Lakini vile vile watu wa Tarime, kwa mfano vijana ambao wanafanya kazi ya bodaboda kule Sirari, wanafanya biashara ndogo, yani wachuuzi wa biashara kwa mpaka wa Sirari, kuanzia hapa Roli hapa kata ya Mwema, Susuni, Sirari yenyewe unakuja mpaka Gwitiri, unaenda mpaka Pemba, unakuja mpaka Mbogi, unaenda mpaka Nyansincha, Mliba, Itiri, Nyanungu, hizo kata zote hizo watu mpaka vijana wa Serengeti na Tarime mjini, hao ni vijana ambao wanategemea mpaka wa Sirari sana. Sasa nimekuwa nalalamika mara nyingi kwamba kwa nini, mbona naona kwamba yale mambo yapo ndani ya uwezo. Yaani waziri wa fedha akiamua leo anaweka tu hapa mtamurabu hapa Nyamuhonda anaweka forodha ndogo. Kwa hiyo maana mtu ambaye anaweza kununua simenti mifuko miwili mitatu, kununua mbolea, kupeleka mahindi, atalipa ushuru kwa serikali, ataenda kuuza Kenya kwa sababu shida ipo Tanzania. Kenya wenyewe unalipia kila kitu kwa gharama ya kawaida, mna bageni tu. Kwa hiyo hakuna ugomvi wa kamata kamata Kenya, ugomvi wa kamata kamata upo hapa Tanzania. Sasa sema nimezungumza mara kadhaa tangu 2020 kwamba kwa nini jambo mbona lipo ndani ya uwezo. Lakini sasa watu wengine madhara ambayo yanatokea.
Wanakamata pikipiki zinakuwa pale Sirari, zinakuwa stranded, vijana wale wanalalamika. Sasa unakuta wanajenga chuki na serikali, wanajenga chuki na chama, wanajenga chuki na viongozi wa serikali, kwa sababu viongozi wengi ni wa CCM pale. Kwa hiyo chuki kijengwa, maana yake ni chama na serikali. Maana unaweza kumchukia mbunge kwa jambo ambalo mbunge hawezi kuweka forodha pale, hana uwezo. Lakini ukienda kwa mfano kule juu sasa, hiyo hifadhi ya Serengeti. Kwa hao vijana wao wakiona machozi yangu wanaelewa wanachozungumza. Kule kwa hifadhi ya Serengeti ni mgogoro wa muda mrefu. Namshukuru sana kwamba sasa hivi maelekezo yametoka, angalau watu wametulia, wanasubiri utekelezaji wa maagizo ya serikali. Kwa sababu Mheshimiwa Rais anajua, Waziri Mkuu anajua, na serikali anajua, na chama kinajua kwamba kule kuna shida. Na miaka yote hiyo ndio imekuwa kama kete ya kisiasa katika maeneo yale. Hii habari kwa mfano ya hifadhi ya Nyamongo, ya Refidia. Wale watu wamekuwa wanalalamika mara kwa mara. Lakini sasa ni mambo ambayo kwa sababu ile ardhi ina dhahabu chini. Anayetoa ardhi ya watu anataka kuchimba dhahabu. Na it's obvious kwamba anapata fedha nyingi. Huyu mtu angelipo hela ya kutosha. Au hata ukaweka hata mpango wa kuwa hata na shareholder. Ina maana mgogoro usingekuwepo. Kwa hiyo unaona ni mambo ambayo si kwa nini sieleweki, lakini yangefanywa kazi wala huhitaji hata kutumia nguvu. Na ni kuzungumza yakaisha. Sasa wale wenyewe hao wale watu ambao tumekutana nimewasaidia na wasemea hata bungeni hapa na mara, kwa sababu mimi sipendi uonevu, si kama ni bungeni tu. Sipendi uonevu hata mpaka kwenye familia yangu. Na nataka watu watumie akili wakati wote wanafanya maamuzi, wakati wote ambao wanafanya mambo, na hasa watu ambao wamepewa majukumu wasimamie wenzao. Sasa hiyo ina tafsiri kubwa sana. Lakini pia mwisho kwenye mambo ya hapa ni kwamba kwa wale ambao tumesoma saikolojia, hata ukiingia ukaandika machozi, tears kwenye nani au crying, why do you crying, au advantage of crying, watakutajia vitu vingi sana, namna ya kupata relief, kupunguza mambo ya pressure, sukari, msongo wa mawazo, ina vitu vingi sana kisaikolojia. Kwa hiyo sehemu kubwa unaweza kupata relief. Sasa kwa watu ambao wanaweza kutafsiri kivyao, kwa sababu tuko na mambo pia ya politics, lakini mimi kutoa machozi ni vitu vya kawaida, na mimi ni miongoni mwa wakuli ambao ni very strong, very firm, na kutoa machozi sio uoga. Ni namna fulani ambayo nimetokea ndivyo nilivyo. Unajua watu wengine wakati mwingine nikiwa hata kazini utaambia mimi ni mkorofi sana, mimi ni mkali sana, fine, ni mkali kwenye mambo mahususi. Lakini jambo hilo likipita mimi sina shida na mtu. Na bahati nzuri nashukuru Mungu, ninaweza kuwa na mkali kwenye jambo alafu mimi sina kinyongo. Mimi tukishazungumza jambo tukaelewana, huwa nasahau all together. Sina mtu kwamba unaweka kitu moyoni, hapana. Mimi sina utaratibu huo. Ila mimi ukinikwaza, hata kama utakuwa na mwili kama tembo, mwili kama nyumba, nitakwambia bwana hapa mimi sio sawa, ili jambo halijakaa sawa. Kwa sababu na utashi huo na uelewa huo. Na naona viongozi wengi wazuri ambao wamefanikiwa ni watu ambao wanakuwa kweli. Kwa mimi huwezi kuja kwangu na kwambia kitu bwana hapa unajua huni eti hii bwana hii ni nyumba wakati ni meza, hapana. Hiki nitakwambia hichi sio kitanda, hii ni meza. Kwa sasa kama unakubali ukubali, sasa unajua kuambia ukweli ni jambo moja na kukubali ni jambo lingine. Mimi kaza kukubali swala kwako. Lakini mimi kama nitakwambia hichi kipo sawa. Na hapo ndio inakuwa sasa mwanzo kwanza kuona kama watu ndio kofi, lakini ni mjadala, na hiyo ndio unatakiwa. Na kwa watu ambao wamepata uelewa na elimu na utashi, nadhani huo ndio utaratibu wa kistaarabu wa kuishi. Tusiishi kwa kudanganyana. Kwa mimi na utaratibu huo.
Moja kati ya maoni ambayo yaliibuka baada ya vitendo hivyo, wanasema kwamba Waitara ameshaanza kuogopa kwa sababu Heche anarudi kwa kasi na huenda mikutano hii ya hadhara na vinavyoendelea vikakupunguzia wewe kutokurudi tena ndani ya Tarime na jimbo likaenda kwa wapinzani.
Kwanza mimi sitaki kuzungumzia watu, lakini nasema kwa mfano huyu uliyemtaja, huyu ni bwana mdogo. Bwana mdogo kwa maana ya uzoefu, bwana mdogo kwa maana ya taaluma, ngazi ambazo nimefikia hawezi kufika. Bwana mdogo kwa maana ya hata kufanya siasa. Na for your information ni kwamba yule mimi nilimnadi mwaka 2008 na kugombea udiwani. Tulienda naye kwenye kura za maoni mwaka 2010 nilimshinda. Lakini pia tumekuja mwaka 2015 wakati mimi nimehamia Ukonga, alishindwa kabisa kutapatapa pale chini ya CCM. Mimi niliacha jimbo karibia takriban wiki mbili, nikaenda kumnadi na kumshika mkono hivi kwamba mpeni bwana mdogo kura. Wanaambia bwana mbona huyu haeleweki eleweki? Nikamwambia hapana, mimi namwamini, nitamsaidia, nitakuwa tunasema tena. Nikamwambia wananchi wa Tarime kwamba mimi nikipata ubunge kutokea Ukonga Dar es Salaam, na pia kuna ndugu zetu wa Tarime, na tukipata ubunge kutoka Tarime wawili, makini kwa wawili pale na mimi Ukonga watatu, tukiwa tunashambulia hoja moja itakuwa na uzito. Watu wakamwamini wakampigia kura. Na ndio maana niliposema narudi tena Tarime, yeye alifikiri nafanya mzaha, lakini anafahamu pia kwamba mimi na mizizi sana katika lile jimbo. Yaani mimi na mizizi sana katika lile jimbo kwa sababu kwanza mimi nimezaliwa pale kijijini Na mimi sijawahi kuishi mjini. Mara ya kwanza kutoka Tarime tangu nimezaliwa mwaka 74 na kwenda kuishi Dar es Salaam, maana yake ni mwaka 93 ndio nimeingia Dar es Salaam. Wakati huo sasa nimeenda kuanza kufikiria kutafuta shule kwamba nirudi nisome baada ya kufahamu mambo maisha mtaani yameshakuwa magumu na nini, nikarudi. Kwa hiyo maana mimi kule kijijini tuna mila zetu na desturi. Lazima uende jando ya kienyeji. Huyu yule mtaja kwa kwenda jando ya kienyeji ni Mswahili. Nimeishi maisha ya kibabe sana kijijini pale. Mapito yangu hawezi kuyapita. Lakini vile vile mimi ni mtu ambaye nimechangamana sana na ile jamii na ile wilaya ilivyo. Ukienda kule Nyamongo mimi ni kwetu. Hiyo tarafa ya Ingwe, unajua ile tarafa ya Ingwe maana yake wangu alikuwa na wanawake almost wanne. Mmoja ni huyu wa Nyamongo anaitwa Muracha. Kwa hiyo wa Nyamongo mimi ni ndugu zangu, tofauti na yeye akienda kule. Lakini ukienda huku Mwema huku huyu Wagombe maana yake ni mke wa pili wa Wangwe, maana yake wa babu yetu, sio? Kwa hiyo pale nikienda kule kule ndugu zetu. Kija huku Ingwe, tarafa ya Ingwe, maana yake ndio sisi kwa wale Werege ambao ni kwetu. Lakini pia kwa huko karibu hiyo tarafa ya Nchuku kata tano bibi ametoka pale. Kwa hiyo sasa ukizungumza hilo jimbo limeisha. Lakini pia mimi ndio chifu wa eneo lile. Yeye hawezi kupata hadhi kama hiyo. Kwa hiyo na ili upewe chifu ni mchakato, maana yake lazima uwe na sifa. Kwa mfano kwenye jamii ile hana kitu anaweza kusema amefanya. Iwe hata nyumbani kwao hakuna kitu ambacho amefanya. Mimi hata kwenye familia yetu, kwenye ukoo, kwenye eneo lile, karibu kila mahali kwenye ile jimbo mimi na alama Tarime kabla ya kuwa mbunge wa Tarime. Na nimekuwa pia serikali imeweka alama pale. Kwa hiyo tukitaja vitu material hatuwezi kupambana. Kwa hiyo yeye hizo ni siasa za kawaida. Na uliniuliza hapa ilikuwa kwaje mimi nikawa nakuwa mbunge kila mahali. Kwa mbunge, na tena ukumbuke maana sasa hivi ukimwambia atasema unajua mbunge huyu kura za CCM walipewa tu, hawakupigiwa kura. Sasa muulize, mbona mimi nimekuwa mbunge wa Ukonga tena kupitia Chadema? Nilishindaje? Na nimekuwa mbunge wa pale Ukonga kupitia Chadema na nikaongoza na halmashauri. Ile manispaa ile nilikuwa naongoza, sisi tuliongoza pale. Ile jimbo la Ukonga tulishinda kata nyingi za upinzani, mimi nikiwa mgombea. Na mimi nilikuwa naona wale watu watu. Mbona nilipotoka sasa hawakushinda katika eneo lile? Kwa hiyo hapa ili upate eneo kwanza kimsingi inatakiwa mbunge wa eneo au hata mwenyekiti wa kitongoji au touch, yani atokane na watu. Watu wamkubali wao. Mwenyekiti wa kijiji akubalike na watu wake. Mwenyekiti mdiwani akubalike na watu wake. Mbunge ili rais ili sasa wale watu unapokuwa unazungumza na wawakilisha watu uwe na ile feeling. Kwa sababu kama watu hawakuungi mkono ina maana unakuwa na uchungu gani wa kuwatetea. Kwa hiyo unaweza kuzungumza mimi hata mpaka kesho watu wa Ukonga wananiheshimu sana. Nimewahudumia kwa heshima kubwa sana. Vitu vingi tumefanya mpaka leo ni alama. Na najua mbunge mwingine mwenzangu aliyopo sasa hivi anaendelea Jalsa na halmashauri wanaendelea na viongozi wa CCM wanaendelea kufanya kazi, lakini mimi Ukonga huwezi kuzungumza maendeleo Ukonga usinitaje. Na mimi ndivyo ninavyotaka hata Tarime. Hata kesho nisipokuwa mbunge, ukienda Tarime utaambiwa hapa alikupa Mwita Mwikwabe Waitara. Na mimi maeneo yote, hata ukienda leo shule ya msingi Mtoni Kijiji ambapo nilikuwa kiongozi, ukiuliza hilo jina waliliandika. Sasa sijajua kama waliandika kwa chaki kwa nini, lakini lipo linazungumzika. Ukienda Tanzania ambayo nimesoma miaka 6 nikiwa kiongozi, walimu, wanafunzi, wenzangu na wengine wapo hapo ni wabunge wanafahamu kwamba mimi ni nani. Lakini ukienda chuo kikuu cha Dar es Salaam wakati nikiwa rais wa chuo mwaka 2005 2006, hilo jina kila mwaka ukiingia wanaambiwa. Lakini ukienda Ukonga pia watakwambia, hata hapa bungeni pia tangu 2015 nipo, wanajua kwamba Waitara yupo hapa bungeni. Kwa hiyo maana yake hii pia namshukuru Mungu, ni karama, ni heshima kubwa, lakini lazima pia utengeneze touch na watu wako. Mimi ni miongoni mwa wabunge pia ambao wanaongoza kushinda jimboni. Hata hapa nimeshapanga ratiba. Bunge likiisha kuanzia tarehe 4 5 nitakuwa Tarime mpaka mwezi wa 8 nitakapokuja kwenye kamati za bunge. Mimi huwezi kunikuta nazurura hapa Dodoma kama shughuli za bunge hazipo. Mimi naenda kwa ratiba. Nikienda Dar es Salaam na familia yangu na mambo yangu nafanya pale, nitaenda kwa ratiba ndani ya muda mfupi, lakini nataka na mimi nataka hata kija mgeni Tarime uweze kuja kunitambulisha kwa watu, na mimi nikutambulishe. Kwa hiyo ukinitaja jina kwenye mkutano lazima ujue kwamba hapa huyu ni mwenyeji. Kwa hiyo nitatakiwa hizo kata nizirudie mara mbili mbili, mara tatu, na tumeweka mfumo mzuri wa kuwasiliana na madiwani na viongozi wa chama na kutengeneza, kwa sababu pia na uwezo mkubwa wa kiuongozi, nimekuwa mwanasiasa muda mrefu, lazima pia nifanye induction kwa watu wangu. Lazima niwainduce wale watu, lazima niwafundishe watu, lazima nitoe seminar. Lakini lazima pia mtu akisimama, kama unapata followers, kuna wengine wanasema ni role model. Sasa role model lazima uwe na kitu ambacho watu wanaweza kuiga nini kwako. Ni pamoja na kujenga hoja, pamoja na misimamo, pamoja na namna ya kujali watu, na pia kuwa mkweli.
Leo baba wa taifa anakumbukwa kwa sababu alikuwa ni mtu mkweli, mtu muungwana tu. Yaani hakuna mtu ambaye ni wa ovyo ovyo kiongozi atakumbukwa. Utakumbukwa kwa matendo yako, utakumbukwa kwa namna unavyosaidia jamii yako, lakini ukipata jukumu la uongozi lazima uache alama. Sasa inawezekana na bado sijapata nafasi ya kuwa na maamuzi ya moja kwa moja, lakini namshukuru Mungu kwamba so far so good. Mahali ambapo nimekaa popote pale, na mapungufu kama binadamu, mimi nakubali hilo. Lakini sehemu kubwa nimejitahidi sana kufanya performance kwa watu. Yeah.
Ukisimama bungeni na namna ambavyo unazielezea zile hoja, wengi huwa wanaenda mbali zaidi na kufikiri kwamba labda una mipango ya kurudi Chadema, kwa sababu unajenga hoja ambazo ni kama si za kuweza kuogopa chochote, hoja ambazo zimenyoka.
Kwani aliyekuambia kwamba CCM hakuna watu walionyoka ni nani? Mimi naamini kwamba kwanza katika chama ambacho kina demokrasia, unajua mimi nikipata muda, kwa mfano hiyo mikutano ambayo wanafanya, bahati nzuri hakuna mtu mle kwenye Chadema ambaye amezaliwa leo. Yaani wote nimefanya nayo kazi miaka 10. Kwa hiyo namjua mmoja mmoja, uwezo wake, udhaifu wake. Ni kwa sababu hatuwezi kwenda kwenye personalities, lakini ninachosema ni kwamba hakuna chama kina demokrasia kama Chama cha Mapinduzi. Lakini pia hakuna chama ambacho kina mambo yake kama Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu unajua kuna miiko. Kuna miiko kwamba labda sisi tumeshakubaliana utaratibu wetu ni huu, sasa ukienda kinyume na hiyo ndio inakuwa shida ndani ya CCM. Lakini hakuna mtu ambaye anazuiliwa ndani ya CCM kujenga hoja. Mimi nimekaa kwenye vyama hivi vyote. Mimi nilikuwa CCM miaka 10, nikaenda upinzani miaka 10, nimerudi CCM nipo pale. Kwa hiyo nina uzoefu wa kote kote, na nchi ni ile ile tu, na watu ni wale wale tu. Ile kinachofanyika kwenye upinzani ni kuna uhuni mwingi tu unafanyika pale. Uhuni wa namna ya kwamba kwa kuwa unaweza kuongea chochote ambacho huwezi kuulizwa, kwa sababu hapa CCM kwa mfano hapa lazima niwe na limitation, kuna mambo naweza nikasema, kuna mambo nisiseme. Kwa mambo ambayo unaona nayazungumza bungeni, maana yake nimejiridhisha kwamba haya sivunji katiba ya CCM, sivunji maadili ya CCM, simkashifu kiongozi wa CCM, simkashifu kiongozi wa serikali, sivunji katiba ya nchi na sheria zake na miongozo na taratibu na kanuni. Ndio maana nazungumza. Na ndio maana siwezi kuitwa kwenye kikao cha maadili kwenda kuzungumza, kwa sababu nazungumza vitu ambavyo vipo. Kwa sababu kosa ni kuanza kutunga mambo, kuanza kudhalilisha watu, yani namsingizia mtu vitu ambavyo havipo. Huku bungeni hakuna jambo la uongo ambalo nimewahi kulisema na ambalo nitalisema. Na huo ndio utaratibu wangu. Inawezekana wakati mwingine mambo yakawa magumu, lakini nataka nikwambie kuna wabunge na kuna watu wakali sana ndani ya CCM na wanapenda ukweli sana ndani ya CCM. Sasa kwa sababu CCM ni dude kubwa, inawezekana hampati bahati ya kukutana na watu wa design hiyo. Na kumekuwa na tafsiri pia, sio wewe tu na wenzako wengi. Wanaamini mbunge wa CCM akisimama akatoa hoja ambayo ni kali kidogo, inaonekana kwamba ni mpinzani. Sio kweli. Wapinzani wengi wamekimbia tu maisha. Wapinzani wengi wamekimbia kufuata utaratibu. Na wapinzani wengi na wenyewe pia wanatafuta fursa. Vyama vya siasa pia ni fursa. Kwa sababu na wenyewe pia wanataka uongozi. Sasa wanataka, kwa sababu wanajua ni lazima, wanasema wadui muombe njaa. Yaani hatutarajii upinzani hata sasa wanavyoendelea huko. Ukiangalia zile hotuba, mimi nataka nikuhakikishie, nikitaka kwa mfano akasema hivi, mambo yote ambayo wanazungumza viongozi wanazungumza kwenye mikutano. Okay, kwa sababu mimi nafuatilia clip zao. Kwa sababu lazima pia ujue mipango ya adui wako. Lakini nataka nikwambie, nikichambua mambo yale ambayo wanazungumza kwenye majukwaa. Sasa mimi narudi sema ni kweli upinzani nchi hii haujai kuchukua nchi. Si ndivyo? Lakini sasa dalili ya mvua ni mawingu. Hebu tuone sasa, tangu wamekuwa na uongozi wa vyama vyao, wamepata nafasi mbalimbali, wakapata ruzuku. Hivi transparency ni kubwa kiasi gani kwao? Huu ukweli ambao wanautaka ni kubwa kiasi gani? Hiyo mipango, sababu kama umeshindwa kupanga mipango hata ya chama. Sababu kwa mambo mengi tulipanga, kwani ugomvi ni nini? Ugomvi wa ndani ya vyama vyao ni kwa sababu hawataki demokrasia, ni kwa sababu hawataki mabadiliko. Sasa mtu yote ambaye ukianza kuhoji ni viongozi wangapi wa CCM wamehoji CCM hata mambo makubwa na bado hawakuwajibishwa. CCM utawajibishwa kwa mambo ambayo tumeweka ndio msimamo wa chama, na wewe unaenda kinyume na mambo hayo. Sasa kama mtu mimi atanionea eti kwa sababu nimehoji mambo magumu, itakuwa ni matatizo yake. Lakini mimi ninachojua ni kwamba jambo ambalo tumepewa mjadala free, kwamba unataka maoni yangu, nitakupa maoni yangu. Ili ukinipa with the conditions, maana yake sitavuka zile conditions. Ndio taratibu wangu mimi. Lakini pia lazima ujue unapokuwa unaongea na mimi, unaongea na kiongozi, unaongea na mtu ambaye pia anauelewa, unaongea na mwanasiasa. Kwa hiyo lazima ujue pia mimi kuna ule uhuru wa chama na kuna uhuru wa mtu binafsi. Sasa mambo pia na sisi mnajali sana vitu vya namna hiyo. Kule upinzani unaweza ukafukuzwa bila hata bila kujadiliwa. Yaani wakatengeneza chaji wao, yaani mtu anayekutuhumu yeye mwenyewe anatengeneza chaji Halafu anakuita yeye anakaa anakuwa mwenyekiti wa kikao, halafu anakujadili na kufukuza, halafu anakuambia kama hujapenda ukate rufaa. Sasa nakataje rufaa kwa mtu ambaye katengeneza tuhuma yeye, katengeneza mashtaka yeye, kaendesha kesi yeye, kakaa kwenye benchi yeye, kakuhukumu yeye, kakuandikia tuhuma yeye, halafu ukate rufaa tena kwake? Haiwezekani. Kwa hiyo kuna vitu vingi sasa, kwa sababu watu wengine nyinyi hamuelewi. Mimi hapa nilipo na pande zote mbili za shilingi. Kwa hiyo hakuna mtu upinzani kuja kurukaruka kwangu. Mimi naweza kumsikiliza tu kama ana hoja. Lakini mambo ya kuchallenge tunafahamu vitu vingi sana. Ndio maana tumeenda, tulikuwa sisi tumeenda tumerudi, kwa hiyo tunajua hiyo. Kwa hiyo mambo ya tasfihi, unajua kwanza kuhama chama huwa sio dhambi. Ila inategemea umefanywa nini. Kwa kweli kuna wakati mwingine mtu anaweza kaonewa sana. Na ukaona kabisa kwamba hapa hakuna room ya demokrasia, hakuna sehemu ya kusikilizwa, umekwazika. Sasa unataka unajua ukataka kufanya siasa unafanyaje? Lakini sio kwamba kila mtu akitoa. Mimi kuna kwani hata CCM hii, ngoja nikwambie kihistoria. Mimi nafahamu hata wakati bunge la chama kimoja kabla mwaka 95 CCM ilikuwa inaongoza nchi hii. Wako mawaziri wengi. Mzee Mwinyi mwenyewe aliwahi kujiuzuru uwaziri wa mambo ya ndani kwa kashfa kwamba kuna maaskari wamefanya makosa. Sio yeye, maaskari, si ndio? Lakini hiyo hoja ya mjadala mpaka anajiuzuru ni wabunge wa CCM. Maana alishauriwa na CCM mwenyewe kwamba katika jambo hili ilibidi waachie ngazi. Aliachia ngazi kwa utashi na kwa sababu yeye aliwajibika kwa sababu tu ya nafasi yake, sio yeye binafsi. Naona Mzee Mwinyi amerudi, amekuja amekuwa rais wa Zanzibar, amekuja amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapozungumza leo ananiambia na miaka karibu 98 96. Yupo hai.
98.
Miaka 98 yupo hai, sio? Lakini huyu ni mfano mzuri sana. Na ameshakwambia kwamba kila mtu maisha ni hadithi. Na hiyo ni rekodi kwa mtu kwamba kwa hiyo hata ukifanya makosa kwenye nafasi, kuachia ngazi ni watu wachache ambao hapa Afrika wanaweza, lakini ndio utamaduni watu waliostaarabika kwamba kwa kweli katika jambo hili yani umetokea uzembe ambao ungetakiwa kudhibiti na ukuwa na fursa hiyo ukafanya. Kwa hiyo inaenda hivyo. Kwa hiyo lakini pia humu mbunge walikuwa hata jifu. Mimi nimesoma vitabu vya Mwalimu Nyerere pia vile vinaitwa kwa mfano uongozi wetu na hatima ya Tanzania au tujikosoe, baba wa taifa, sio? Mimi na vile vitabu vyote version English version na Swahili version navisoma. Nimesoma vitabu vyote vya CCM, sio? Vya kijamaa na wa communist. Sasa lakini hata unapoambiwa G55 ambayo inakuwa nataka serikali tatu ya Tanganyika, Zanzibar na Muungano, hiyo kitabu kipo. Wale wabunge wale watu 55 wakati wa baba taifa ni wana CCM, wala hakuna upinzani, ni wana CCM. Hili bunge limewahi kuwa na watu akina nani somebody Njeru Kasaka, Tuntemeke Sanga, au watu wote walikuwa maarufu bungeni hapa, lakini wale bunge wa nini wa sisi. Lakini mfano halisi tu wa siku za karibuni, Mheshimiwa Abdulrahman Kinana Comrade, sasa hivi makamu mwenyekiti wa chama, aliwahi kufanya ziara kabla ya uchaguzi wa mwaka 95, sio? Mzee Kinana alifanya ziara mikoani na akawa anasema kuna mawaziri mizigo wa Chama cha Mapinduzi. Huyu alikuwa ni katibu mkuu wa CCM na anafanya ziara na serikali ni ya CCM, na anasema kuna mawaziri mizigo, na anampongeza Mheshimiwa Mzee Kinana mpaka leo hajabadilika. Yeye we call a stone a stone, we call a spade a spade. Sasa wapo na humu kwenye system kuna akiba ya watu wenye uwezo mkubwa sana. Sasa unajua kuna tofauti kati ya kupata nafasi na kuwa na uwezo. Sasa kuna kwa sababu kwenye kupata nafasi kuna vitu vingi sana vinaangaliwa. Sasa katika vitu sisi tunataka kwenda kwa, lakini nachosema ni kwamba CCM ina wasomi wengi, ina watu wenye misimamo wakali, kuna wajamaa kweli kweli na watu kwa nchi hii chama chenye wasomi wengi ni CCM, wala kuna chama kingine. Lakini baba wa taifa alio kusema ili nchi ipate wapinzani sahihi lazima watoke CCM. Kwa wale bado hakuna mpinzani sahihi. Hao wote ambao wanarukaruka hapa hakuna mpinzani sahihi. Ndio maana kuna mijadala mingi inaendelea huko. Kwa sababu kama una jambo unalisimamia huwezi kulegezwa, kwa sababu umeloweshwa kwenye maji. Huwezi kulegezwa.
Kabisa.
Huwezi kulegezwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo naweza kufahamika tu kwamba mimi nafahamu kwamba kuna wataalamu na watu ambao wanafundisha ukada. Kwa mfano mimi wakati nikiwa CCM miaka ile mpaka hata napata nafasi ya katibu wa vijana wa wilaya, katibu wa vijana mkoa, maana yake sisi tulikuwa tunafundishwa kweli kweli. Yaani unateuliwa kutoka kwenye benki ya makada wa CCM. Umeiva. Hapo kuna madarasa ya makada. Ndio maana kuna chama cha makada. Hiyo hemi ilikuwepo kabla tuliasisi sisi wakati inaanzishwa. Sisi tumefundishwa na kina hata kina Agre Mwande hawa akiwa mwenezi, akiwa na mzee Kingunge kwamba Limuru tulikuwa nao wale. Kwa hiyo na wale wenzangu ambao tulikuwa nao makatibu wa vijana wa wilaya na mikoa, ndio wengi ni makatibu wa chama wa mikoa.
Kwa hiyo sio watu wanatengenezwa, watu wanapikwa, watu wana mambo mengi. Sasa kwa sababu tu ya ustaarabu wa CCM, mambo ya maadili, watu waropoki sana, hawataki umaarufu. Ukitaka kukutana nao, na ndio maana unaweza ukaenda kwenye majukwaa ukapiga piga bla bla, sio wote ambao wanafanikiwa kwenye majukwaa, lakini unapokutana na makada wa Chama cha Mapinduzi kwenye meza ya mazungumzo kama hapa, wapinzani wataruka, utaishia kulalamika lalamika tu. Lakini ukiulizwa nchi yetu imetoka wapi inaenda wapi, wengi hata hawajui umetoa mchango gani kwenye taifa, kwa sababu pia kimsingi wewe hakipaswi kuwa na uhasama sana. Ilitakiwa watu wapinzani wenyewe wanakuja kwenye meza wana appreciate baadhi ya mambo kwamba kweli hili jambo limefanyika sawa sawa, hili jambo halijafanyika sawa sawa, mnashauriana kama Watanzania. Kwa hata hizo habari ya kwenda kwenye chuki umetengeneza wenyewe. Sasa hivi wanaenda kwenye majimbo wanashambulia watu, wanatukana watu. Sasa na wewe ukirudi maana yake unaenda kujihami. Sasa kule una watu wako wamekupigia kura. Sasa imagine kwanza wewe haujapata hata cheo. Yaani hauna dola, wenzako wana dola. Wewe sio mbunge, mwenzako ni mbunge. Kwa hiyo lazima kila mtu ajihami kubaki kwenye system. Kwa hata na bahati nzuri wameanza mapema. Kwa wanapokuwa wanazungumza yale, mimi hata akifanya mikutano mimi nikienda napita mle mle. Sababu nitapata hoja zao mapema, nitapata majibu mapema, na mengine ni mambo ya kawaida na obvious, na wataenda pia hata wanadanganya watu kwa vitu ambavyo hasa kwa mfano kwa ubunge, mimi hao ya kitaifa wataendelea nayo hiki Tarime. Huyu rafiki yako akija pale mimi hawezi kuchukua raundi, kwa sababu tumetengeneza siasa Tarime kwa kiwango ambacho tunahojiana. Yaani hiyo tunakwambia wewe, don't shout, argue. Lazima utuonyeshe ulikuwa mbunge miaka 5, ulifanya nini? Waitara ni mbunge miaka 3, anaelekea kwa miaka 3, amefanya nini? Wewe unahitaji kutumia nguvu huko, nikuonyeshe tu kwamba hapa hakuwa na barabara, Waitara amekuja amelima. Hapa hakuwa na maji, Waitara sisi ameleta hapa. Kuna sisi pale tunafanya kazi ya watu watatu. Tunafanya kampeni ya diwani, mbunge na rais. Kwa kazi ambayo inafanyika Tarime ni kura za Mama Samia na wagombea wa CCM. Hata kama mgombea hatakuwa Waitara, lakini ni mgombea wa CCM kwa sababu chama ndio chenye ilani. Na kwa kweli Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana katika kupeleka fedha katika majimbo. Hakuna mbunge ambaye analalamika. Sababu tunachosema ni kwamba Mheshimiwa Rais akaze uzi kwenye usimamizi wa fedha za umma ili kile kilichopangwa kitekelezwe. Akimaliza hiyo mambo yote yameisha. Kwa sababu kila mahali pameguswa.
Kuna wakati kutokutekelezwa kwa baadhi ya mambo yanakufanya ufikiri kwamba ningekuwa na mamlaka ya uwaziri huenda ingekuwa rahisi kutekeleza. Inakufanya utamani kurudi kuwa waziri.
Kwa mwanasiasa yeyote yule, kwa sio mnafiki, sio muongo wala sio mnafiki. Kwa mwanasiasa yoyote makini wanataka madaraka. Na hata lengo la chama cha siasa ni kupambana, kuwa na ilani nzuri ya uchaguzi, kuwa na ushawishi, kukamata dola. Hiyo ndio ultimatum ya any strong and serious political party. Asikudanganye mtu yoyote. Yaani mwanasiasa makini anataka ashike madaraka. Sasa wote hatuwezi kushika madaraka. Wanashika wenzetu kwa nafasi. Lakini nataka nikwambie, mimi nikiwa kwa mfano, nikiwa waziri, nikiwa mkuu wa mkoa, nikiwa DC, ikitokea siku yoyote ile nikawa ile DC, yaani na wilaya inasimamia, kwa sababu najaribu kuangalia uwezo wa kufanya maamuzi na uwezo wa kusimamia na facilitation zilizopo. Yaani kwenye kipande kile cha wilaya tu, DC akaamua kufanya kazi ya UDC, akaexhaust nguvu zake, huyu wilaya itakuwa tofauti sana na wilaya zingine. Mkuu wa mkoa akiamua kufanya kazi ya ukuu wa mkoa ya kusimamia maendeleo, yaani yeye ana convene vikao, ndio mwenyekiti wa vikao, anaendesha RCC, anaendesha kikao cha road board, anasimamia watumishi wa umma kwenye mkoa. Una mamlaka hayo na vyombo vyote vilivyopo na akili zote zilizopo za wasomi katika eneo lile na viongozi wa kisiasa na ana chama ambacho kina dola, kina serikali. Huo mkoa unapaswa kuwa tofauti. Ukiwa waziri, a full minister wa wizara yoyote, unajua kuna tofauti kubwa sana kati ya waziri na naibu waziri. Naibu waziri ni msaidizi wa waziri. Kwa maana nyingine, hakuna naibu waziri mwenye maamuzi kwenye wizara. Kile utakachokifanya unaripoti kwa waziri. Sasa inaweza kutokea waziri huyo anakuona kwamba unataka cheo chake, ina maana unaweza kukwama mahali, au akaona kwamba unafanya sana, hana uwezo kufanya. Maana tunadifa pia. Inaweza kutokea naibu waziri ana uwezo kuliko waziri. It may happen. Ni mambo ya kibinadamu tu. Sasa unakuwa waziri mwenye mandate kabisa, a full minister.
Mimi sijabahatika kwenye fursa hiyo. Lakini kama itakuwa itileo unakuwa waziri kabisa, a full minister, uhitaji kunipa miaka 5. Yaani Mheshimiwa Rais huyu atakayenipa nafasi hiyo anapaswa kunipa miaka isiyozidi 2 mpaka 3. Atajua hapo kuna wizara. Na hiyo wizara itakuwa tofauti na wizara zingine zote. Na huo ndio ukweli. Na ndio maana nakwambia ukiangalia mimi hata nilipokuwa rais wa chuo, rekodi yangu hawajavunja mpaka leo pale Mlimani. Kwa nini? Nilikuwa mimi ndio rais wa serikali ya wanafunzi, na kana cabinet yangu ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Na kabla ya kuamua una bunge la wanafunzi. Sasa labda kwa sababu wale ilikuwa ni vyombo vya wasomi, lakini tulifanya mambo makubwa na tukawa tukikubaliana hatuwezi kurudi nyuma. Umeelewa? Hata ubunge wengi hapa ni wazuri sana. Sasa mbunge mahali pekee na mbunge unajua hana labda kwenye mfuko wa jimbo tu ndio mbunge anaweza akawa anakuwa mwenyekiti wa mfuko wa jimbo anaweza kaamua. Lakini hata kwenye baraza la madiwani wabunge ni wajumbe. Kwa hiyo unaweza ukienda na wazo ambalo madiwani wenzako hawakubali, na kama mbunge unajitengeneza ushawishi mzuri, maana yake utakwama. Kwa hiyo unaweza kuwa halmashauri inafanya vibaya, mbunge upo makini sana, lakini huna meno. Ni tofauti na DC ambaye anaweza akaitisha halmashauri zote mbili na hata akakwamisha baadhi ya mambo. Na anaweza kumwamrisha mkurugenzi. Sasa nitakuwa DC ukimwamrisha mkurugenzi, umeamrisha in a way ya kuleta maendeleo. Usimwamrishe kwa maana ndio maana akasema hii kauli nilipanga niseme tena mahali pengine. Nataka nirudie kwamba ukiwa na DC kweli akaamua kusimama kwa utashi, hakuna habari ya kutumbuliwa, kwa sababu rais ambacho anataka ni performance. Yaani unashindaje kutengeneza mahusiano kati ya wilaya unayoongoza, viongozi wako, wananchi na mteule wako? Unashindaje? Kwa sababu wewe gari ni ya serikali, mafuta ni ya serikali, nyumba ni ya serikali, mshahara umepewa, wanasheria wapo, afisa kilimo yupo, afisa mipango, yani wacha kabisa bwana. Ipo.
Unadhani kinachowakwamisha hawa ambao wanaondolewa kwenye madaraka ni kukosa uwezo ama ni nini?
Sasa mimi sitaki kuwasemea, lakini ninachosema tu ni kwamba nchi hii ina watu sasa milioni 61. Baraza la mawaziri ni watu wachache. Na kama kuna mtu ambaye anakaa mtaani analaumu kwamba kwa nini mimi sija waziri, atakuwa anapoteza muda. Kwa sababu hata wewe ukiwa waziri au naibu waziri, ina maana kuna mwenzako atakosa. Hata kama ungekuwa ndo rais, unapewa watu milioni 61, uchague watu 50, ungefanyaje? Yaani hata kama una akili kiasi gani, huwezi kuwaridhisha wote. Ninachosema wale waliopata fursa, wale waliopata fursa wote tuweze kuwa mawaziri na wote tuweze kuwa manaibu waziri, kama ambavyo watu wote nchi hatuwezi kuwa wasomi, kama ambavyo nchi yote hatuwezi kuwa bunge. Kwa hata wabunge pia ukipata fursa ya kuja humu, kwa sababu hapa bungeni kinachoamua ni mawazo yako. Yaani ili bunge liwe zuri inategemea mawazo na uongozi wa bunge. Tumsaidie, manake Mheshimiwa Spika anafanya maamuzi kulingana na mawazo ya wabunge. Sasa nasema hao waliopata fursa hizo, kwamba wewe umepewa kipande fulani unasimamia. Sasa ningedhani kwamba Mheshimiwa Rais yeye ameshaona kulingana na utashi wake, labda na washauri wake na mapenzi yake, ameona wewe unafaa kumsaidia kwenye kipande hicho. Alafu yeye tena afanye kazi ya kukumonita kila asubuhi mpaka jioni, anapeleka mapungufu, malalamiko, shida. Sasa manake hujamsaidia. Kwa sababu yangu ni kwamba ilitakiwa pale uact pale kama shock absorber ili upunguze changamoto za pale wananchi, baada ya kuja moja kwa moja kwa rais, kuja moja kwa moja kwa waziri, kuja moja kwa moja kwa waziri mkuu, waende kwa wale watu ambao ni wasaidizi wa serikali katika ngazi hiyo. Ndio maana nasema, kwa sababu nimekaa serikalini maeneo muhimu. Maana yake inabidi tuwe na DC proper mzuri ambaye anajitambua na ajua kwamba hiyo nafasi aliyopewa kuna watu wengi wangetamani kuwa pale lakini hawajabahatika, kabahatika yeye. Kwa hiyo lazima aonyeshe kwa nini ni yeye na sio mtu mwingine. Vile vile kwenye ngazi ya mikoa, hata kwenye halmashauri, kwa sababu mwenyekiti wa halmashauri akisimama kwenye kikao ni mamlaka, ana maamuzi makubwa sana. Yaani mimi hata nikienda kwenye halmashauri yangu, mwenyekiti wangu wa halmashauri ndio mimi, yaani ukitaka kuongea mpaka akupe mkono. Kwa unaweza akaamua ukaongea au usiongee. Ninachosema kwa ujumla wake ni kwamba mimi ningetamani watu wote ambao kwa kweli Mheshimiwa Rais Mama Samia amejitahidi, moja kwa mambo ya jumla ambayo ni tofauti na viongozi wengine waliopita, ni kwamba sasa hivi wamebadilisha utaratibu. Fedha zinaenda kwenye miradi. Yaani fedha inatengwa kwenda kwenye mradi, halafu mradi ndio unatangazwa. Huko nyuma ulikuwa mradi unatangazwa, mkandarasi anaanza kazi, fedha hazipo. Kwa sasa hivi hakuna kisingizio. Ndio maana nasema issue usimamizi.
Kwa wale wote ambao wanahusika. Lakini jambo la pili kubwa, fedha nyingi ambazo zinapatikana zinaenda kwenye miradi ya maendeleo. Fedha nyingi zimeenda kwenye miradi ya maendeleo. Jambo la tatu, amehimiza uwazi wa kufanya zile kazi, usimamizi. Amehimiza ushirikishwaji. Sasa umeshapewa fedha, umepewa na wataalamu, umepewa na nafasi ya kusimamia, ukishindwa sasa sio yeye. Sasa yeye akiona kwamba kuna mahali panalekaleka, maana yake atamuondoa mtu ili aweke mtu mwingine, kwa sababu watu ni wengi. Lakini mimi ningetamani kwa kweli kwamba Watanzania waliopata nafasi kwenye serikali, serikali kuu ni wachache, serikali za mitaa ni wachache, taasisi za serikali ni wachache, watu wengi kila mtu hawezi kuenea. Hata watu wengi wameenda kwenye taasisi binafsi. Lakini sema hawa ambao watupo serikalini wenye nafasi, hata kama ni mimi mbunge, tunatamani tutimize wajibu. Hatuwezi kumtaka rais atimize wajibu peke yake. Hii nchi ni dude kubwa, hii ni chain of development. Lazima kuwa na ushirikishwaji. Kila mtu atimize kazi kwenye kipande chake. Tukiunganisha hii chain tutakimbia mchaka mchaka.
Sasa Tarime na Mara kwa ujumla kwa hivi sasa kuna baadhi ya mambo ambayo yalitokea hivi karibuni, waziri mkuu akawa ameagiza, labda tungepata mrejesho mpaka sasa hali iko vipi na mambo hayo yamefanyika vipi kuweza kuyatatua?
Katika mambo manne ya eneo langu, jambo la kwanza ni miradi ya maendeleo. Katika eneo hili namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa dhati, kwa sababu amefanya kazi kubwa sana. Miradi ya maendeleo kama changamoto zipo ni za kawaida. Kwa kwenye eneo hili mimi sina lawama na serikali, sina lawama kwenye chama. Yako mambo ya kurekebisha usimamizi, ubadhirifu hapa na pale, hayo na wenyewe wanaanza kuchukulia hatua, kwa sababu pia hayo mambo tabia zipo za namna hiyo, lazima turekebishe taratibu. Hilo la kwanza hatuna shida nayo sana kubwa. Mimi na shida kubwa kwenye mpaka wa Sirari. Kama nilivyosema sitaki kurudia, na shida kubwa kwenye mgodi pale Barrick North Mara, kwa mambo ya haki za watu, fidia zao, kiwango cha gharama na vitu vingine, mashamba na hivyo. Alafu jambo la tatu, changamoto kubwa pia ni hifadhi ya Serengeti. Imetokea juzi hapa mambo mawili. Moja, ilikuwa imetokea siku najibiwa swali la Wizara ya Madini. Na pale mheshimiwa walitoa majibu ambayo niona kwamba yanaenda contrary na ninachokielewa. Tumeshakutana na waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, tumezungumza naye na wamezungumza na watu wa mgodi kwa ahadi tuliyopeana mwezi wa 6 ile ile waliyosema watu wangu wale wenye michele na Mruambe watalipwa kifuta jasho. Kuna mambo mengine pia ya fidia yanaendelea. Jambo la pili lililotokea hapa ni kuhusu namna ambavyo vigingi vimewekwa kule Nyanungu, Goronga na Kwihancha, na tumezungumza, sasa kurudia tena hapa, lakini serikali imechukua hatua mbalimbali. Moja, Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa kauli bungeni, lakini pia tumepanga na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili kwenda site, na Mheshimiwa Rais na chama kimelipokea jambo hili. Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo kwamba wafanye ushirikishwaji, jambo hili lifanyiwe kazi kwa utaratibu. Kwa maelezo ya jumla ya Mheshimiwa Rais ni kwamba haki za watu zisipokwe. Kwa hiyo maana wao watapendekeza nini kifanyike. Kwa hiyo hapa nilipo, kwa makubaliano tuliyokubaliana na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili, weekend hii ijayo tunaongozana kwenda kule Tarime, maeneo ya Nyanungu, Goronga na Kwihancha, na tutafanya vikao vya ndani kuwasikiliza wananchi, na atapata fursa pia kwenda site aone hali halisi, kitu ambacho watu wanakilalamikia. Kama nilivyosema, mimi ni mtu mzima kwa umri wangu, siwezi kuja kuleta mambo ya kutunga hapa. Kitu ninachokisema ni kitu ambacho ni cha wananchi na kipo. Kwa hiyo na mimi ni mwenyeji wa pale, kwa nafahamu. Kwa hiyo tukifika site kule, maana yake atarudi sasa, atashauri serikali nini kifanyike. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa maagizo kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, na Waziri Mkuu kauli yake ile kimsingi ndio imeleta utulivu mpaka sasa. Sasa wanasubiri utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ataenda pale atazungumza nao. Mheshimiwa Rais ameshaingilia kati, chama kinafahamu, na tunaamini kwamba haya mambo yatafanywa kazi na wananchi wangu wa Tarime watulie. Kazi inaendelea na nimefurahi kwa kweli. Ilikuwa ningeumia sana kama ningekuwa napiga kelele mwenyewe halafu serikali aniunge mkono, lakini pia chama kiniunge mkono. Sasa chama kimeshatoa maagizo na Mheshimiwa Rais kwa maana ya serikali ametoa maagizo na maelekezo, ndio maana tunarudi tena kwenda kuwasikiliza. Na lengo ni kwamba at least hatimaye wananchi wale, sisi tunapenda wanyama wawepo, lakini pia na wananchi wetu wapate ustawi. Tunapenda mwekezaji awepo, lakini na wananchi wetu ambao wanatoa maeneo yao pia wapate ustawi. Kwa sababu mambo yote haya, hata kama tukitafuta fedha kwa njia mbalimbali, mwisho wa siku maendeleo ni kwa ajili ya watu na si kwa ajili ya wanyama. Wanyama wataleta fedha ili watu tuendelee. Na chochote tunachokifanya hapa ni kwa ajili ya maslahi ya watu wetu. Kwa nadhani hilo limepokelewa, wananchi wetu watulie, na mjadala huu utasimama mpaka hapo tutakapata kauli nyingine tena ya serikali baada ya majadiliano, waziri wa maliasili, vikao vya ndani na Mheshimiwa Waziri Mkuu ataenda kutamka kwa niaba ya serikali kwa wananchi. Naamini kwamba watakuwa considerate, wataangalia Maslahi mapana ya watu, utaangalia pia na ustawi wa wanyamapori, utaangalia pia na kule mpakani namna ambavyo serikali ipate mapato, lakini pia na vijana wetu na wananchi waendelee kujiajiri, kwa sababu sisi hivi tunaita ni dhahabu nyeupe.
Mwisho kabisa cha kumwambia Mheshimiwa Rais, lakini pia tunafahamu mihimili miwili hii inaongozwa na wanawake. Spika Dr. Tulia naye pia anawania urais wa uspika wa mbunge duniani. Labda una kipi cha kuweza kuwazungumzia?
Unajua Mheshimiwa Tulia, mimi tulikuwa naye Mlimani chuo cha Dar es Salaam, kwa tunafahamiana kabla. Of course namzidi umri, lakini ni mtaalamu, ni kiongozi wangu hapa, ni mwanasheria mbobezi, ni daktari wa PhD, ameshika nafasi mbalimbali, utaona hata alivyoongoza bunge, ni spika wa viwango. Kwa sisi kama bunge, bunge letu la Tanzania, sisi tunamuunga mkono kama ambavyo East Africa wamemuunga mkono, tunamwombea kila la heri, tumtakia kila la heri, tuko pamoja naye. Na tungetamani pia nafasi hiyo Tanzania. Unajua pia kupata nafasi ya kimataifa ni heshima kwa nchi. Anaitangaza nchi, lakini pia anaonyesha uwezo wa mwanamke kuendelea kuongoza baada ya kutangulia Mheshimiwa Mama Samia ambaye sasa anacheza kwenye anga za kimataifa akiwa mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ameonyesha udhubutu na uwezo mkubwa sana wa kuongoza. Ndio tunahimiza kwamba ni vizuri viongozi wetu hawa tuendelee pia kuwapa nafasi, kuwapa ushirikiano na tutawashauri kwa namna ya kupeleka kudumu mbele. Kwa Mheshimiwa Spika tunamtakia kila la heri, tuko pamoja naye, tungetamani nafasi hiyo, tuombe wenzetu waone wapendeze basi wamchague awe spika wa bunge la IPU. Kwa Mheshimiwa Rais, mimi tumekuwa naye. Unajua Mheshimiwa Rais mimi tulikuwa naye nikiwa naibu waziri wa Muungano wa Mazingira, alikuwa makamu wa rais, tulikuwa ofisi moja. Kwa hiyo tumefanya kazi ya tukutana barabarani, tumefanya kazi pamoja, na amekuwa rais, ameniteua kwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, ni mwenyekiti wetu wa chama. Tumekutana kwenye vikao vingi, vikao CCM tuna utaratibu wa kukutana na viongozi wa chama kwenye party caucus, tunazungumza. Kwa maana yake ni kwamba tunafahamu uwezo wake ni mkubwa. Ndio maana tunasema cha muhimu hapa ni kupeana ushirikiano. Yeye ameshika nchi, ni mwenyekiti, ni rais, amiri jeshi mkuu, anakaa na baraza la mawaziri, lakini na sisi kila mtu alipata kipande cha uongozi ni vitu kumsaidia. Mafanikio ya Mama Samia ni mafanikio ya wanawake wa Tanzania, wanawake wa Afrika na wanawake wa dunia. Mafanikio ya Mama Samia pia ni mafanikio ya Watanzania kama nchi. Mafanikio ya Mama Samia pia ni mafanikio ya Chama cha Mapinduzi. Kazi nzuri za Mama Samia zikifanya vizuri zaidi, maana yake tunarahisisha uchaguzi ujao wa serikali za mitaa na uchaguzi ujao wa 2025, ambaye kama chama tumeshakubaliana sisi mgombea wetu wa urais ni Dr. Samia Suluhu Hassan, hatuna mwingine. Kwa hiyo huyu ni kiongozi wetu, lazima tumlinde, tumtunze, tumshauri, lakini pia tutimize wajibu kila mmoja. Tukiangalia chain hii na mimi tutafika mbali zaidi, na Mungu atubariki katika jambo hilo.
Asante sana Mheshimiwa Waitara, na tunakushukuru sana kwa muda wako.
Mimi nashukuru sana, karibu tena wakati mwingine, mimi nipo. Ukiwa na maswali mengine karibu.
Asante sana.
Maswali aina yote mimi napokea tu.
Sawa, nimeona tutaendelea kuzungumza zaidi na kuelezana mambo mengine zaidi. Asante sana kwa wewe ambaye umetufuatilia na kuwa na sisi mwanzo mpaka tamati pale ambapo tumeanza, na umefuatilia, umefahamu mengi kuhusu Mheshimiwa Mwita Waitara na yale ambayo ameyazungumza hapa. Asante kwa karibu nasi. Mimi ni Emmanuel Chazi, mwenzangu ni Fadhili Komba ndiye ambaye anasuka mitambo. Endelea kuwa karibu nasi. Hii ni Uhondo TV. Kumbuka kusubscribe.